Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo. Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba umewadia wakati wa kipindi Kinga na Afya Yako. Kwa majina naitwa Anis Hassan. Ikiwa ada yetu tukizungumzia kuhusu afya yako, hii leo tunazungumza kuhusu saratani, haswa saratani ya mapafu. Akiungana nami kwenye studio zetu siku ya leo ni Adan Alio, Daktari Adan Alio. Basi karibu Daktari Adan Alio katika show hii siku ya leo. Tunafurahia sana kuwa na wewe siku hii ya leo. Basi bila kusahau kipindi hichi kimeandaliwa na Africa TV2 wakiungana na Youth Against Cancer. Kipindi hichi kimetengenezwa ili kufikia wananchi na kuwasihi wananchi kuhusu afya yao, haswa tukizungumzia kansa. Youth Against Cancer ni mjumuiko wa vijana kutoka Afrika kwa ujumla ambao wamekuja pamoja ili kuleta kujadili changamoto ambaye kwamba inahusu afya yetu, haswa tukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi saratani umekithiri mno na umeanza kukithiri katika eneo ya Afrika ambaye kitambo hatukuwa tunasikia cases nyingi za saratani, lakini sasa hivi imekuwa ni kawaida watu kufa kwa ajili ya saratani. Na pia serikali zimeona changamoto mingi ili kupiga vita dhidi ya saratani. Kwa hivyo siku ya leo Bwana Adan ama Daktari Adan atakuwa akitufafanulia machache kuhusu saratani ya mapafu, kama kwa kimombo tunaita lung cancer. Basi Bwana Adan, karibu. Basi tungependa kujua ni nini umetuandalia siku ya leo, na labda utuambie kidogo kuhusu wewe.
Asante sana Bwana Anis, nimefurahi sana kuungana na TV Africa ili tuelimishe watu kuhusu afya yao, hususan lung cancer ambayo tunaita saratani ya mapafu.
Ya mapafu.
Na mimi ni Youth Against Cancer Research member, na mimi leo Mungu akipenda tutajadiliana na kuelimishana zaidi kuhusu hii ugonjwa unaoitwa saratani ya mapafu.
Shukran. Basi Youth Against Cancer hii research team, ningependa kujua mnafanya nini haswa yani katika jamii?
Sisi kama Youth Against Cancer Research member, jukumu letu kuu ni kufanya utafiti ambayo magonjwa ambayo yanaathiri Afrika hususan na yameenea kwa wingi katika jamii zetu zama hizi.
Tunawashukuru sana kwa jitihada hii ambayo kwamba si jitihada ndogo. Kama tumeona ulimwengu sasa hivi vijana wasipojitokeza kutakuwa na tatizo mingi sana. Sasa sisi ambayo kwamba tunafaa kuelimisha wananchi ama mandugu zetu, wadogo wetu, wakubwa wetu, kama vijana tuko na nguvu na kipawa ya kutembea na kufanya mikakati zaidi ili kuelimisha wenzetu ama jamii yetu. Ni changamoto kubwa kama vijana hawatakuwa katika, unajua, katika kikaumbele, yani tukiangalia ulimwengu sasa hivi tulipo, vijana ndo wengi kuliko watu wengine wote. Basi tueleze ufahamu wa saratani ya mapafu ni nini maana haswa, ni nini hii saratani ya mapafu?
Kabla hatuja kuja kwa maana ya saratani ya mapafu, hii ugonjwa ni ugonjwa ambao umeenea sana katika dunia hii, ulimwengu huu. Kama tunavyofahamu, ni ugonjwa wa kwanza katika kansa zote ambazo zinasababisha kifo. Ugonjwa wa nambari ya kwanza ukilinganisha na kansa zote, saratani zote ambazo zina affect mwili za binadamu.
Naam. Naam.
Tukikuja moja kwa moja, hii saratani mara mingi, hii saratani ya mapafu inajitokeza pale ambapo seli ya tishu ya mapafu inakuwa kwa kasi haraka na kiholela na hatimaye kusababisha hii saratani. Na mara nyingi katika hii seli kuna kitu inaitwa DNA. DNA inapopata hitilafu ambayo tunasema mutation,
Naam.
inakuwa na hata haina mpangilio wowote, ambayo ina control vile ina grow na vile inakuwa, hatimaye inakuwa tumor na hatimaye inakuwa mass ambayo inaathiri sehemu hiyo sehemu ya mapafu na kazi ya mapafu inaafektika, ndo utapata mara mingi mtu anashindwa kupumua. So hii saratani ya mapafu hatimaye ikienea zaidi, cells zikikuwa nyingi, hatimaye inakuwa saratani ya kansa.
Zinasababisha.
Mara mingi inaletwa na vitu ambavyo tutaeleza huko mbele.
Basi tumeelewa kwamba ni seli zinapita kupita kiwango ama labda zinaenda jinsi ambavyo havifai kuenda. Labda umetueleza yani seli inakuwa sio, haikui vile inakuwa jinsi ya kawaida. Basi hizi seli ni nini haswa, ni nini inatokea pale hivyo kuleta kwamba kiwango kwamba yani hii seli haikui jinsi inavyokuwa, labda zinakuwa kupita kiwango ama zinakuwa kwa kasi, labda inafaa kukua 50 na kwa 100 ambaye kwamba haijamachua vizuri ama vitu kama hiyo. Basi tungependa utueleze kwa ufafanuzi ama labda kwa mtu ambaye kwamba hajui nini maana ya seli, labda utueleze katika dunia hii, yani tukiangalia katika hii dunia tunaweza linganisha na nini haswa?
Seli, tukiongea kuhusu cell, tukisema the definition yake kwa Kizungu, kwa lugha ya Kimombo, is the functional unit of the body, ambayo tunasema ni chembe hai ya mwili. Katika hii saratani ya mapafu, katika saratani yote kuna vitu tofauti. Kuna vitu tofauti mbili, ambayo moja inaitwa proto-oncogenes ambayo inachenjiwa kwa oncogenes na kitu inaitwa tumor suppressor genes. Sasa hizi vitu mbili zisipo balance, ndo mwili inakosa mwelekeo na hizi cell kugrow ovyo na kusababisha saratani. Mathalan, tukichukua mfano hai ni kama gari iko na mafuta na brake. Sasa hii tumor suppressor genes ni kama brake na hii oncogenes ni mafuta, inaongeza speed ya kasi ya kukua hizi cell.
Kasi ya gari
Na hii brake ina cell, ikiona cell ina grow ovyo, hii ina limit, inapunguza.
inapunguza, yani inapunguza kasi yake.
Sasa zikifeli zote, hii inakosa mpangilio na hatimaye inaongezeka, inaongezeka, ina divide na hatimaye inakuwa tumor kubwa na cells mingi kwa mara moja, na hatimaye inakuwa kansa ambayo ni saratani.
Basi ni nini visababishi ya hizi seli kukosa mwelekeo, yani kukua kupita kiwango? Ni nini visababishi ya haya maneno?
Hizi visababishi mara mingi ni vitu viwili zikipatana mara moja. Mara mingi ile genetic mutation tunaita, na environment. Hii environment inaweza kuwa mambo mingi, na ikiwemo uvutaji wa sigara na ugonjwa zingine ambazo zinapatikana katika sehemu za kazi kama gasi ya
Naam. Gasi ya radoni.
radoni, asbestos na genetic ya mwili ya binadamu pia.
Naam.
Hasa hizi mbili zikipatikana, genetics na environment ambayo ni mazingira. Hii mazingira tutaongelea zaidi. Mazingira na genetics zikipatana mara moja, hii inasababisha kansa, saratani ya mapafu. Mara mingi saratani ya mapafu inasababishwa na sigara. Hii sigara ndio adui kubwa inayosababisha saratani ya kansa. Mara mingi utaona vile tunavyoona dunia hii saa hii, uvutaji wa sigara umeenea kupita kiasi. Watu wanavuta sigara ovyo kila mahali, katika sehemu za umma. So utaona watu wengi wanavuta sigara. Hii 90%, ukiangalia 90% ya kansa ya mapafu, saratani ya mapafu inaletwa na sigara kwa wanaume, na 75% ya saratani ya mapafu inasababishwa na uvutaji wa sigara. Hii inaonyesha kwa wanawake.
Kwa upande wa wanawake. Naam.
Hii inaonyesha kuwa wanaume wanavuta sigara zaidi kuliko wanawake.
Wanawake.
Lakini miaka 20 iliyopita hivi utafiti umefanywa, kutoka miaka 20 hadi sasa, utafiti uliofanywa inasema kuwa saratani mapafu ya mwanaume Inapungua na saratani ya mapafu ya wanawake inaongezeka. Hii inaonyesha kuwa wanawake wanaovuta sigara wanaongezeka katika society, jamii.
Kwa hiyo idadi ya wanawake wavutaji sigara wana
Wavutaji sigara wanaongezeka. Na mara nyingine mtu ambaye havuti sigara maskini anapata hii ugonjwa pia. Mara mingi utapata ni tunasema ni passive smoker, ni yeye anavuta tu ile moshi anayevuta, kwa karibu na mtu yote ambaye anavuta sigara. Na mfano mingi kama baba ako na watoto wake, mara mingi anavuta sigara mbele yao, na hawa watoto maskini hawajui wanaumia. Miaka mingi wakivuta hii moshi, wanapata hii ugonjwa wa saratani ya mapafu. Na hizi zingine inachangia asilimia kidogo, hizi kama gasi ya
randoni, asbesto.
randoni na asbestos, hizi zinachangia asilimia kidogo, na uchafuzi wa hewa mara mingi inachangia kiasi kidogo, lakini haifikii hii ya sigara. Hii sigara ni kitu inaonekana na utafiti umedhihirisha 90% ya kansa ya mapafu inasababishwa na sigara.
Basi tukizungumzia kuhusu uchafuko wa hali ya hewa ama vitu kama vile tukiongelea haswa mazingira, uchafuzi wa hali ya hewa yanachangia katika saratani kweli?
Hii utafiti, hakuna utafiti inayosema direct, yani kwa hii inasababisha saratani ya mapafu, lakini inachangia. Mtu akipata hewa chafu na yeye anavuta sigara, mapafu yake inapata injury. Hizi injury inakuwa chronic, na hii chronic ina change zile cells, vile cells zinavyokuwa kawaida, ndio inasababisha saratani hatimaye, saratani ya mapafu.
Naam. Kati ya vitu ambayo umesema yanasababisha saratani ya mapafu ni jenetikia. Jenetikia tunajua kwamba hakuna mtu ambaye kwamba anataka kuzaliwa ama kutoka katika familia ambayo kwamba wana historia ya kansa ama saratani. Basi hii jenetikia inatokea vipi yani?
Hii jenetikia inatokea mutation kwa wazazi na watoto wanarithi, ni ugonjwa wa kurithi. Sasa kuna watu ambao tunasema ni they are susceptible, yani wako haraka kupata ugonjwa fulani kwa sababu ya vile genetics zao ziko. Watu aina mbili, kuna moja anaweza vuta sigara kwa miaka mingi na asipate, na kuna mwingine kwa sababu ya genetika yake vile iko anapata hii ugonjwa haraka. Ni kitu inaitwa genetic mutation, ni ikipata tu environment ile mazingira ina change haraka hii genes zake.
Kwa hivyo tunaweza kama mtu ako na shida ya jenetikia, labda mtu amezaliwa katika familia yenye saratani, ina maana anaweza jikinga dhidi ya hii saratani akifanya juhudi.
Anaweza jikinga akijikinga na hizi zinazochangia saratani mapafu kama sigara, kama kufanya kazi katika viwanda ambavyo vina hizi asbestos, anaweza jikinga vizuri.
Viwanda vya asbesto. Basi tungependa yani kama sasa hivi tukiangalia ulimwengu, watu wengi huwa wanaogopa kuangalia ama kwenda kuangaliwa kama wana saratani ama kwenda hospitali kujua hali yao ya afya. Labda wanaogopa, wanahofia kuambiwa una saratani ama vitu kama hiyo. Tungependa utueleze ni nini umuhimu ama umuhimu ipi yani mtu kwenda kuangaliwa kama yuko na afya yake iko sawa sawa, ni umuhimu ipi na haswa ukilinganisha na tukiangalia upande wa saratani ya mapafu, ni vipi itaweza tusaidia kujua kwamba mimi labda nina saratani ya mapafu kwa mapema, ni nini itanisaidiaje?
Tukisema hii kwenda kutafuta utafiti kutafuta matibabu haraka ni nzuri zaidi, kwa sababu hii saratani ina diagnosiwa haraka na huyu mgonjwa anatibiwa haraka, lakini asipoenda hospitali haraka na atafute matibabu, huyu mgonjwa hii kansa ina tabia ya kuenea kwa mwili. Ikienea ni ngumu sana kutibu. Sasa uzuri wa mtu kutafuta matibabu haraka ni inamsaidia yeye mwenyewe kuwa hii kansa ikipatikana haraka inathibitiwa haraka, haitaenea kwa mwili mwingine.
Na huyu mgonjwa anaweza ishi maisha yake vizuri na maisha marefu.
Vizuri.
Lakini akisema asipoenda hospitali na aumie tu nyumbani, ni anaweza patikana na hii kansa wakati imemfikisha mahali hawezi fanya kazi yake kawaida, na hii itakuwa ni stage nyingine ambayo haiwezi tibika tena hii saratani.
Naam, kati ya vitu ambayo kwamba yaonyesha ama ni ishara ya kuwa mtu ana saratani ya mapafu ni kukohoa. Basi tutajuaje tofauti ya mtu akikohoa, labda tofauti ya mtu kuwa na kifua kikuu na kuwa na saratani, tutajuaje hapo hivyo tofauti?
Hapa ni kwanza dalili kuu ya saratani au kifua kikuu, ugonjwa yoyote inaathiri mapafu ni kukohoa. Lakini kukohoa damu kwa muda mrefu si dalili nzuri. Hiyo inaweza kuwa kifua kikuu au saratani au hata pneumonia mara nyingine inasababisha. Sasa hii mara nyingi watu wanaenda hospitali za hizi tunaita dispensaries, na mara nyingi wanaambiwa kuna infection, wanapewa antibiotics, wanaenda nyumbani, wanakula kidogo, ile tunasema hizi dalili zinatulia, lakini ugonjwa huko ndani inakuwa haraka,
Inaenea kwa haraka.
inaenea haraka. Sasa utapata huyu mtu atakuwa amediagnoziwa the wrong, hakuenda hospitali nzuri labda, yani hakuna vifaa vya kugundua hizo saratani haraka, ndio utapata kukohoa damu kwa muda mrefu.
Naam.
Mtu anafaa kuangalia kila kitu, akiona yeye akiambia tu uko na TB, anafaa kuangalia kama kuna kansa pia. Na kuna dalili mingi, mtu hawezi pumua haraka, mtu hawezi vizuri, kwa sababu tumesema saratani yote ile sehemu inayoathiri inaathiri kazi ya hiyo sehemu.
Hawezi pumua vizuri yani. Naam. Naam. Naam.
Kama sehemu ya mapavu, kama mapavu tunavyojua ni kuingiza oxygen na kutoa carbon dioxide.
Naam. Kutoa. Naam.
Sasa mtu hawezi pumua vizuri kwa sababu hii saratani inaweza sababisha kitu inaitwa pleural effusion, maji kujaa katika mfuko wa mapavu ambayo ita compress hizi, itafinya hizi mapavu, mtu hawezi pumua kwa hewa ya kawaida, zile milimita inayotakikana ile hewa, na ndo mara mingi anapata uzito wa kupumua.
Itapeleka pamoja ama itafinya. Basi kwa hiyo ishara kati ya ishara ya saratani ni uzito wa kupumua, kukohoa. Zipi ishara zingine ambayo kwamba itaonyesha mtu labda una dalili ya saratani? Sasa tukizingatia kwamba kuna ugonjwa mingi ya mapafu na labda watu wengi huwa wanaona kwamba labda leo nimekuwa kwa pahali baridi ndio maana labda ndo nimekuwa na, labda umeenda pahali baridi ndo ukaanza kukohoa na haujawahi shughulika naye, basi umekohoa kwa muda mrefu, lakini ukijua ilianza muda fulani ambaye kwamba nilikuwako pahali fulani ambaye ni baridi. Basi utajuaje ni ishara zipi zingine ya kuonyesha kwamba huyu mtu ana saratani na sio basi sio kukohoa basi na homa na vitu kama vile?
Ishara zingine, ishara kansa generally, tukisema kansa zote kuna ishara ambazo zinasababisha saratani zote. Inahusishwa na saratani zote, kama upungufu wa uzito.
Naam.
Mtu akiwa na upungufu wa uzito, hii inaweza onyesha dalili kuwa kuna tumor inakuwa huko ndani ya mwili.
Naam.
Hii tumor inakuwa inachukua nutrition, inachukua chakula ya hii mwili na inajipatia, huyu mtu anakuwa malnutrition na hatimaye na uzito inapungua polepole polepole, hawezi gundua.
Maadili yani. Naam. Naam.
Sasa na kitu nyingine, mtu mara mingi mtu ambaye kuna saratani hana hamu ya kula. Hii pia inachangia upungufu wa uzito. Na mara mingi hii saratani pia inaweza athiri hii saratani ya mapavu inaweza athiri koo au hii mirija ya kupitisha chakula, na mtu apate ugumu wa kumeza chakula, mara labda anaumia wakati anameza chakula.
Koo ama chakula. Naam.
So hii pia, hii yote inachangia upungufu wa uzito.
Naam. Kati ya vitu vingi ambavyo vinatokea ulimwenguni ni kwamba utakuta mtu ambaye kwamba amekohoa kwa muda mrefu akaenda hospitalini akapatikana labda ana kifua kikuu ama wanavyoita kwa kimombo TB.
Basi mtu amepatikana na TB, amepata matibabu ya TB, lakini bado yukohoa, yani hana raha bado. Basi mtu kama huyu atajuaje kwamba hii sio TB na ni saratani? Labda kuna watu ambaye kwamba wana saratani ndio, lakini pia TB iko pale. Basi utajuaje kwamba hii sio TB peke yake bali pia kuna saratani? Watajuaje ama anafaa kuitisha labda udhibiti wa aina gani, labda ni CT, labda ni MRI, anafaa kutumia nini haswa?
Mara mingi uchunguzi wa kwanza mara mingi inalenga kitu inaitwa X-ray.
Naam.
Hii X-ray inaonyesha mapavu
Yalivyo.
vile yalipo, na mara mingi hii X-ray ndo ya kwanza, uchunguzi wa kwanza madaktari wanalenga.
Basi tunafaa kupokea simu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi, Daktari Muhammad Mkwepu.
Naam.
Muhammad Mkwepu, naam.
Habari hapo studio.
Muhammad Mkwepu, naam.
Habari ya hapo studio.
Naam, sauti kidogo, samahani.
Nasema habari yako hapo studio. Hello.
Naam.
Naam, twende kwenye mada kabisa moja kwa moja.
Naam.
Nadhani tunazungumzia saratani ya mapafu, sio?
Naam, saratani ya mapafu ndio.
Na alhamdulillah, mashallah, kwa wahisani wanaweza sapoti hii kampeni yetu ya kansa kwa hapa Sudani na nazungumzia hata Afrika pia kwa ujumla. Hiyo tuwape hongera au kongole kwa hilo.
Naam,
Sasa mimi napata kikwazo au nataka kuwauliza jambo moja tu.
naam.
Kuna hawa ambao wenzetu au ndugu zetu wana matumizi sana sana haya ya sigara.
Naam.
Haya, je, kwa upande kwa kivipi inaathiri au inaweza kusababisha masuala mazima ya saratani ya mapafu?
Naam, kwa hivyo swali yako ni kwamba vipi sigara inaweza sababisha saratani ya mapafu?
Naam, inaweza kusababisha saratani ya mapafu. Naam.
Basi saratani ya mapafu kati ya visababishi tumejua kwamba ni sigara. Basi ni vipi sigara inaweza sababisha saratani ya mapafu?
Ndio.
Wacha ndugu Ada na tujibu.
Sawa. Naam.
Sigara inasababisha lung injury, na hii injury ikiwa chronic, uvutaji wa sigara kwa muda mrefu inasababisha kitu inaitwa lung injury, tissue injury.
Naam. Naam.
Na hii tissue injury kuna kitu inaitwa oxidative injury, inaweza sababisha oxidative injury, na hatimaye zile cells za kawaida za mapavu zinabadilika na kuwa inabadilika kutoka asili yake na kuwa asilia nyingine ambayo from mathalan columnar to epithelium. Sasa hii ikibadilika kutoka asili yake inakosa mwelekeo na hatimaye inakuwa kitu inaitwa dysplasia, na hatimaye inakuwa ina multiply ovyo, na hatimaye inakuwa saratani ya mapafu.
Basi ndugu Mkwepu, natumai umejibiwa swali lako. Umeelewa kwamba ni hizi seli zinabadili, kama seli ilikuwa epithelia inabadilika inakuwa seli nyingine, inabadili asili yake. Hiyo ndo jawabu ambayo kwamba tumepatiwa na Daktari Adan. Basi tutaenda break kidogo, tutarejea baada ya awali. Shukran.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa hikma nyingi wahenga walinena, undugu wa nazi hukutania chunguni, na ukiona zinduna ambari iko nyuma.
Na wakatwambia pia, kila mwenye shoka hakosi kuni.
Na wakasema pia, ukisikia mbiu ya mgambo akilia, jua kwamba kuna jambo, kuna jambo hapa.
Na hao wazee walishauri ya kwamba penye mawimbi ndipo penye mlango.
Kwani siku njema huonekana asubuhi,
Kila Jumapili
Hiyo asubuhi.
ukisha pambazuka,
saa 4 kamili
ndani ya kipindi cha
Asubuhi Njema.
Karibu tena wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu Kinga na Afya Yako. Leo tukizungumzia saratani ya mapafu, na alionasi siku ya leo katika studio zetu ni Daktari Adan Alio. Basi tulikuwa tukizungumzia ishara ya kuonyesha kwamba mtu vipi mtu utajua kama ana saratani. Basi baada ya kujua ishara tumeenda hospitali, tumejua kwamba labda mimi nina saratani. Basi zipi matibabu ambayo kwamba yapo dhidi ya saratani?
Kabla ya kufika matibabu, kuna njia nyingi ya kugundua mtu ako na saratani, na mara mingi hii x-ray inaonyesha tu kama kuna kifua kikuu TB au saratani, haitabainisha.
Naam. Naam.
Sasa kitu kubwa watu wanafanya ni CT scan. Hii inafafanua zaidi na kuonyesha kutofautisha kifua kikuu na saratani.
Naam.
Baada ya hapa ile kuthibitisha, mara mingi inafanywa kitu inaitwa biopsy, ambayo kuchukua nyama kidogo katika hiyo tumor na kufanya kitu inaitwa genetic mutation analysis.
Naam.
Hatimaye hii ndio inathibitisha kwa huyu mtu ako na saratani na hatimaye matibabu yanaanza.
Saratani. Ni zipi matibabu ambayo kwamba yapo ya dhidi ya saratani, haswa saratani ya matiti ama samahani, saratani ya mapafu? Kuna vitu kadhaa, kuna matibabu kadhaa ambayo kwamba tunajua kama kipindi iliyopita, labda maonzi na vitu kama vile, namaanisha radiation na vitu kama vile. Hii leo tungependa kujua ni yepi yapo ambayo kwamba tunaweza fanya dhidi ya saratani ya mapafu, na labda kama kuna tiba asili ama tiba kamili ya saratani ya mapafu.
Hii tiba inategemea na kuna kitu inaitwa stage ya saratani hii. Stage, kuna vitu vitatu, kama hii tumor ni kubwa zaidi au ime metastasize ambayo imeenea kutoka sehemu moja, hiyo sehemu ya mapafu hadi sehemu nyingine. Hii yote ndio ina determine matibabu ya hii saratani. Kama hii saratani inaweza patikana haraka au igunduliwe haraka, inaweza dhibitiwa vizuri. Na mara mingi hii inafanywa tu upasuaji na kutolewa hiyo tuma kwa sababu haitakuwa imeenea kwa sehemu zingine. Lakini kama hii saratani itakuwa imeenea sehemu nyingi ya mwili, tunaweza tumia kitu hizi chemotherapy au radiotherapy, hizi zote kama kawaida. Na kuna madawa ambayo siku hizi yanagunduliwa, lakini ni bei juu sana, watu hawawezi afford, ina target specific cell, na mara mingi hii matibabu yake inategemea kugunduliwa hii saratani haraka.
Basi tunavyojua mara mingi watu wakiambiwa kwamba una saratani, tunagutuka na kuambiwa kwamba unafaa kufanya upasuaji. Basi katika haya matibabu upasuaji ina maana gani hasa?
Upasuaji ndio bora zaidi, yamaanisha hii tumor haitakuwa imeenea sehemu zingine za mwili, iko ile mahali asili yake imeanza.
Naam.
Sasa upasuaji inatoa tu hii tumor na huyu mtu ataishi maisha yake vizuri na maisha marefu kuliko yule mtu ambaye hii saratani imeenea sehemu zote za mapafu na kuathiri mapafu zake, kazi ya mapafu, hawezi pumua. Huyu mtu atakuwa ni maisha yake itakuwa ni mafupi, na zaidi ya miaka 5 watu wengi wakipatikana na hii saratani ikiwa imeenea hawaishi zaidi ya miaka 5 kwa utafiti inaonyesha.
Naam, upasuaji huu haswa, tukiangalia upasuaji kwa undani, kuna watu kati ya watu ambao kwamba wanaambiwa yani saratani yako ilipofika hatuwezi fanya upasuaji. Tunaweza ni lipi, ni kwa nini watu waambiwe hivyo? Labda ni kwa nini haswa? Jawabu ya daktari inafaa kukuwa kumpea labda mgonjwa wake matumaini, labda umwambie tutakufanyia upasuaji baadaye, tutafanya hivi na hivi, Mungu akipenda labda utakuwa na muda mrefu ya kuishi. Na mara zingine tunapata kwamba daktari anamwambia ule mgonjwa kwamba hii saratani imefika kiwango kwamba hatuwezi fanya upasuaji. Ni kiwango ipi ama ni level ipi ambayo kwamba hatuwezi kuidhibiti?
Saratani kwanza, kila mtu matibabu yake haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa the same, kwa sababu hii saratani ya mapafu yenyewe iko tofauti. Kuna saratani tunaita saratani small cell carcinomas na large cell carcinomas, ziko tofauti. Kila moja anatibiwa according to ile kansa akonayo, saratani akonayo. Sasa mara mingi upasuaji haiwezi fanywa wakati ambapo hii saratani imeenea kwa sehemu zingine, ruti yake hata ikifanywa upasuaji bado seli zingine zitabaki kwa tishu zingine, na baadaye inaendelea tu kukua bila.
Basi tutapokea simu. Naam, Daktari Winnie, shukran kwa kuungana nasi siku ya leo tena.
Naam,
Tunafurahia sana kuwa nawe katika kipindi hichi. Basi wiki iliyopita tulizungumza kuhusu saratani ya matiti.
asante kabisa.
Hii leo tunazungumza kuhusu saratani ya mapafu. Basi unaweza tueleza nini kuhusu saratani ya mapafu, Daktari Winnie?
Cha msingi sana ningependa kuhamasisha wananchi na pia wanajamii kwamba saratani ya mapafu ni jambo ambalo limekuwa kutoka kitambo, kwa sababu ukiangalia hadi enzi za mababu walikuwa wakivuta mambo tofauti tofauti. Ni kwamba siku hizi wameyabadilisha ikakuja kwa mtindo wa sigara, lakini kutoka enzi za zamani kuna ile uraibu ambapo wakati mwingine walikuwa wanapata kina mababu na watu wetu wa kitambo walikuwa wakivuta ile vitu tofauti tofauti. Siku hizi unaweza pata kwamba hii saratani ya mapafu inaletwa na kuvuta vitu tofauti tofauti, si lazima iwe sigara peke yake. Kuna wale pia wanasemekana wanavuta shisha, kuna wengine wanavuta tumbaku. Sasa kulingana na kitu ambacho unavuta na ni uzito, ule uzito ambao unaovuta nao. Kuna ule mwingine ambaye yuwavuta lakini yavuta kijuujuu peke yake, havuti kiundani sana. Sasa inasemekana pia hii saratani ya mapafu inaongezwa sana Kulingana na ule mtu vile anavyoivuta. Akivuta kwa undani sana, inasemekana kwamba damage ama ile athari yake inakuwa kwa uzito kuliko yule ambaye anavuta kiujuu. Ama wale ambao tunaita passive smokers, kwa mfano, labda unaishi nyumba ambao kuna watu wale pale wanavuta sigara ama wanavuta mitindo yoyote tofauti tofauti, athari za ule ambaye anaipata kwa nje inakuwa tofauti. Lakini vile vile cha msingi ni kwamba zile sigara ambazo tunazitumia ama uraibu wote wa kuvuta ambao tunaufanya ndio chanzo, yaani ndio chanzo chenye ambacho sana sana kinaleta hizi shida za saratani za mapafu. Lakini pia kinafaa kujulikana kwamba hii saratani ya mapafu pia inategemea na umri wa mtu, na sana sana huwa yaja wakati mtu amefika umri wa uzee, kutoka age kwa mfano ama miaka kwa mfano 35 kwenda juu. Lakini kwa vijana ambao wako chini ipo, lakini ile kiwango chake bado kiko chini. Sasa hii saratani inasemekana inaongezeka kulingana na ule muda ambao pia umetumia ile sigara, na pia inaongezeka kama umeacha ile sigara tu kwa ghafla. Kuna wale watu ambao wanatumia sigara kisha baada ya muda fulani wanasema wanataka kuacha. Madaktari huwa tuna advise mwananchi kama unataka kuacha sigara, huwa ni vizuri uache pole pole, usiache kwa ghafla, kwa sababu ile pia inasemekana inaanzisha ama ina stimulate dalili za huu ugonjwa. Kwa hivyo kama mtu anataka kuacha ama anataka kuacha hizi mambo za kutumia kuvuta, inafaa uanze na uwe na step, si kwamba waanza tu once and for all, kwa sababu ile kuacha kighafla yaleta madhara mabaya kuliko ile ambayo anaacha polepole.
Basi unatusihi kwamba ukiwacha sigara usiwache boksi nzima, wacha moja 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 baada ya moja.
Ehe, kabisa.
Basi kama daktari kama madaktari tunakumbana na cases ama kesi nyingi za saratani. Vipi kesi ya saratani ya mafua imekithiri kiwango gani katika nchi ya Kenya haswa?
Kenya tunaweza sema kwamba kuna campaigns ambazo zinasaidia sana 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 kwa televisheni, kwa maredio na pia hata kwenye lile karatasi la sigara lenyewe huwa limeandikwa pale. Wapoka wanasema uvutaji wa sigara sio kwa mtoto aliye chini ya umri wa 18, ama pia unaambiwa uvutaji wa sigara uko na madhara baada ya muda fulani. Kwa hivyo zile kampeni zimesaidia sana watu kuwa waangalifu, kwamba mtu anajua navuta hii sigara lakini iko na madhara yake. Sasa unapata wengine hii sigara mwingine anaivuta kama uraibu tu, labda kuna sherehe leo anavuta, lakini kuna wale pia ambao tunawaita chronic, hawa washazoea, yaani imekuwa kama lazima, ni kama kiu vile, siwezi kuwa na sigara, siwezi kaa bila kuvuta sigara. Sasa hawa sana sana huwa inakuwa tabu sana kuwasaidia, lakini tunang'ang'ana sana kuhamasisha wanajamii kwamba sigara twazitumia, lakini ziko na madhara yake. Kwa hivyo ni vizuri ujue, ndio kishatokea kule mbele usilaumu mtu. Sababu kampeni za sigara sana za mambo ya kutumia sigara zimeendelea sana Kenya, na kwa vile tuseme tu population karibu yote ama karibia yote yaelewa madhara ya sigara, si kama kitambo, kama ungepata mababu wanavuta tumbaku lakini hawakuwa wanajua madhara yake. Naam.
Naam, basi tunaona vijana wengi kwamba wanaona katika hivi viboksi vya sigara imeandikwa kwamba sigara ina hatari hii na hii na hii na bado wanafuta. Basi tutafanya lipi kuzuia watu kuvuta kabisa, yani ama kwa kiwango kubwa, kwa ajili kila kuchao kuna mtu ambaye kwamba anavuta sigara kwa mara ya kwanza na anakuwa akivuta kila siku ama anakuwa addict kama wanavyosema kwa kimombo.
Naam.
Tunaweza fanya lipi kukabidhiana na hii? Labda kama wewe kama daktari unaweza tusihi vipi tuweze kukabidhiana na hii?
Mimi kwa maoni yangu, kwa vile serikali imeinvest sana kutoa hamasisho kwa wananchi kwa kuleta mifano ya watu ambao walikuwa washavuta sigara, ama kwa mfano ukiangalia kesi kama za cervical cancer ama kansa yoyote tu hapa Kenya, unapata kwamba kuna testimony nyingi, watu wanajitolea, wanasema mimi nilikuwa na saratani ya mapafu kwa mfano, ama mimi nilikuwa na saratani ya cervix nikafanya hivi na hivi. Mimi maoni yangu ningesema watoe tena kampeni kama hizo, wawe wanaleta wale watu ambao wamevuta sigara wakawa na athari hizo za kansa ya mapafu, ndio wale ambao wanataka kuanza waone mambo yao vile yatakuwa baada ya muda fulani. Ndio ile itampatia mtu tishio kwamba mimi pia nitakuwa hivi nikiendelea kufanya hii tabia. Sasa itampatia mshtuko ndio aache ile tabia kama alikuwa ameanza. Kwa Kwa sababu sasa hivi unapata kuna kampeni nyingi ambazo zinahamasisha wananchi, oh, kuna cervical cancer hapa, haya kuna saratani ya matiti hapa, lakini hakuna mwenye analeta testimony ama ujumbe kutoka kwa mtu ambaye amepata saratani ya mapafu. Sana sana ile tunasema tu ni mbaya, sigara inaleta saratani, lakini hatutolei wale watu ambao washapitia ile hali wakajieleza vile mambo yamewaathiri. Kwa hiyo mimi naona kama tunapeana hizi kampeni, tutumie wale watu ambao washapitia ili waeleze kwa uhalisi kwamba hali halisi ni hivi, mimi nilitumia kwa miaka fulani, nilikuwa kama navuta sigara hivi, ama nilikuwa navuta tumbaku, ama nilikuwa navuta shisha. Wanaelewa kwamba hili jambo linaleta hivi na hivi. Kwa hivyo mtu atakuwa na ile akili kwamba natumia, lakini madhara yake nayajua vizuri, na nilimwona mtu ambaye alikuwa ashapitia hali kama hii.
Basi Daktari Winnie, kama ninavyoarifiwa kwamba wewe ni mwanaharakati pia, basi tuambie kidogo kuhusu harakati ambayo kwamba unafanya kama daktari na labda youth senator kama ninavyoarifiwa.
Naam. Naam. Na mimi ni kijana sana na umri wa miaka 25, na huwa nimeanzisha kundi la vijana ambao laitwa Washindi Afrika.
Naam.
Washindi Afrika lilianzishwa mwaka 2015 nikiwa bado mwanafunzi kule university, Moi University, na jukumu letu lilikuwa ni kuhamasisha wananchi kuhusu mambo yao ya kiafya, ili tujue kwamba mwananchi kama anataka kutafuta huduma za kiafya ako na ujumbe kamilifu ya kwamba naenda pale hospitalini, lakini naelewa jambo ambalo limenipeleka pale. Kuna hii ambayo tunaita information gap, ama ukosefu wa information ama ukosefu wa ujumbe kule kwenye community. Unaenda kwa jamii unapata community, kwa mfano jambo ni ndogo sana, lakini hawajui walifanye kivipi, kwa sababu anafikiria labda daktari wanaweza saidia hapa peke yake. Kwa hivyo tumekuja na mitindo tofauti tofauti ya jinsi kusaidia wananchi kupata information ya health ama ya kiafya, na pia wenyewe wajielewe kimwili. Sana sana huwa tunatumia mitindo ya kupitia shule ambapo tuko na health club ama club ambazo zinafunza wanafunzi kuhusu mambo yao ya kiafya, na hizi club ziko na ujumbe tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya wale wanafunzi, kwa sababu sio wanafunzi wote wako na shida ambazo zinafanana. Unaweza pata shule fulani labda wako na shida za infection, kwa hivyo itabidi uwafundishe kuhusu infection, ama uende shule nyingine upate wako na mimba za mapema, kwa hivyo itabidi wafunze mimba za mapema, ama utaenda shule zingine upate labda shida ni mihadarati, kwa mfano uvutaji wa sigara na mwanafunzi yule, inabidi uwafunze jinsi ya madhara haya madawa ya kulevya na hali zingine. Sasa mitindo kama hii inasaidia sana kufikisha ujumbe, kwa sababu ukifunza watoto ama wanafunzi ni kama umepeana ujumbe ambao utaendelea hadi kizazi kijacho, kwa sababu ni watu ambao wataelimika, watashikilia huu ujumbe na watafunza wenzao kule mbele. Pia hali nyingine ambayo tunaenda kuona jamii ni kupitia medical camp. Huwa tunafanya sana medical camp. Kwa hivyo tunasema sio haja tukufunze na hatuja kutibu pia, sababu unapata pale kwa medical camp unapata magonjwa tofauti tofauti, labda kwa mfano kuna hii stigma, labda mtu umempata ako na HIV AIDS, hajawahi enda pale clinic, amefichwa pale nyumbani. Sasa tukienda pale medical camp tunaenda timu kubwa, kuna wanasaikolojia ambapo watasaidia kucancel wale watu ambao wako na shida tofauti tofauti, kuna madaktari, kuna manurses, kuna watu wa nutrition ambao wataangalia kama kuna utapia mlo ama shida za mlo, wanasaidia sana. Kwa sana sana hizo ni mambo ambayo sisi watu tunafanya, na hivi tumeweza kuingililia mambo ya wash. Wash ni water and sanitation, yaani watajuaje kujikinga na magonjwa ambayo yanaletwa na maji chafu. Kwa mfano unapata siku hizi kila kitu kimeharibika kwenye environment, maji ni machafu, yale ambayo mvua inanyesha pia yameingia acid, yanaleta kansa pia kwa mfano hivi. Hivyo tunataka kufunza wanajamii jinsi ya kusafisha maji na kuwa na hali safi ya kiafya kwa jumla.
Basi shukran Daktari Winnie Barawa. Basi mnaweza kumfuata Daktari Winnie Barawa katika tovuti ya Facebook, katika page ya Washindi Afrika Kenya, na vile vile tutawapa mawasiliano yake baada ya show.
Naam. Asante.
Shukran Daktari Winnie. Basi Daktari Adan, tulivyosikia kutoka kwa Daktari Winnie kwamba mambo mengi yanasababishwa na saratani ni vitu ambayo kwamba tunaweza kuvidhibiti. Tupe wasia wako, ni vipi ni nini unaweza tusihi kama daktari?
Mimi ningesihi vijana wenzangu, kuna kitu tunaitwa peer pressure, na hii mara mingi mtu asipovuta sigara wenzake wanavuta, anaona ameachwa nyuma na anajihusisha na hii mambo kwa sababu anaona ni hii ametengwa na wenzake labda, so yeye pia Anajiingiza katika hali ya kuvuta sigara, hatimaye anakuwa addicted, hawezi acha.
Naam.
So mimi nilikuwa nasihi vijana wenzangu yani, hii kuvuta sigara si kitu inafanya mtu aonekane mtu mzima au mtu mzito, ni kitu ambayo ni kudanganyana, na hatimaye mtu mara mingi watu wanajuta, wanasema najuta kwa nini nilianza, lakini itakuwa too late.
Basi shukran. Shukran kwa kuwa nasi katika kipindi hichi chetu leo. Basi tutakutana wiki ijayo palipo majaliwa. Shukran tena mara ya pili.